J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako. Bwana, kwenye Sport Info kuna mengi sana ambayo ya kukufahamisha kama tetesi, nini ambacho kimeandikwa na wadau wakubwa kwenye soka kupitia mitandao ya kijamii. Na hapa niko na maoni ya mchambuzi kutoka EFM anaitwa Wilson Oruma, kile ambacho amekiandika kutokana na situation ambayo inaendelea hivi sasa Young Africans. Wilson Oruma siku za nyuma baada ya Young Africans kuchezea vichapo mechi mbili mfululizo, alitufahamisha update kuhusu kile ambacho kinachoendelea ndani ya klabu hiyo, akituambia kwamba kocha Miguel Gamondi akalia kutikavu, lakini baadaye pia akasema Andre Mtine ambaye ni CEO kwamba pia amekalia kutikavu, lakini hilo hatujaliona. Lakini leo anatupa update mpya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alijua Young Africans baada tu ya vichapo vile mfululizo wangefanya maamuzi ya ghafla au ya mapema sana kuweza kuondoa wale ambao wao wanahisi sio sahihi ndani ya klabu yao, lakini inachukua muda, ni process ya muda mfupi. Lakini leo akitupa update ambayo inaenda kutushangaza siku hii ya leo. Hii imekuwaje tena? Sasa Wilson Oruma kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti vitu hivi ambavyo nakusomea hivi sasa, lakini kabla sijakusomea, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwa Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku hii ya leo. Wilson Oruma kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti posti ya kwanza akisema kwamba nafikiri recovery ya Yanga kutoka kwenye vile vichapo mfululu ingechukua muda mfupi tu, kumbe nilikosea sana. Sasa hivi wanafukuza kila wanayehisi ndo anatoboa mtumbwi na naambiwa hakuna ambaye anajiona yupo salama. Master Miguel Gamondi ambaye ni kocha mkuu, Simon Patrick ambaye ni mwanasheria, Andre Mtine ni mashaka matupu, akitufahamisha hivyo Wilson Oruma. Lakini kupitia ile posti ambayo ameposti hapo akiandika hivyo, caption yake inasema kwamba hii itachukua muda gani, I don't know, akiwa anauliza swali then akisema kwamba afahamu. Naambiwa ndugu Godlisten Chicharito ambaye ndo alikuwa kama messenger wa klabu, balaa limeshamkuta. CEO Andre Mtine inasema wanasubiriwa tu mechi dhidi ya TP Mazembe ipite. Kwamba update hiyo ndio anatupa Wilson Oruma akisema kwamba tayari mambo yameanza kuwa moto ndani ya klabu ya Young Africans. Unadhani kwa tetesi hizi ambazo amekuwa akizitoa Wilson Oruma kupitia ukurasa wake wa Instagram, unaona hiko kina dalili ya kwenda kutimia kwenye klabu ya Young Africans? Kwa sababu tumeona siku za nyuma akitupa update hizo, lakini tukiona hazitimii tangu pale ambapo walipopoteza Young Africans dhidi ya Tabora. Alisema kwamba Miguel Gamondi wamemkalia kikao kizito, kuna uwezekano mkubwa mwa Argentina huyo kuondoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans, lakini bado tunamuona akikinoa kikosi kuelekea katika michezo ya kimataifa ya CAF Champions League ambapo watakuwa na mchezo dhidi ya Al Hilal, pia watakuwa na mchezo dhidi ya TP Mazembe, na tunaona mambo yakiwa yanaendelea kama kawaida ndani ya Young Africans. Hakuna taarifa yoyote mpya ambayo inaendelea. Kwa tetesi hizi ambazo anazitoa Wilson Oruma, unaona kuna dalili ya kwenda kutimia hizo tetesi? Maoni yako niachie hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ambazo zinapatikana Dar es Salaam kwa ajili yako. Unaweza kufika katika saluni zetu ambazo zipo karibu na eneo lako, iwe Buguruni pale, utafika Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi. Pia tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tunapatikana Temeke Sudani pale kona kwenda Tandika. Kwa Kigamboni tuna saluni tatu kwa ajili yako. Tunapatikana Mikwambe Maliasili Kigamboni, tunapatikana Big Shangwe ndani ya shele ya Camel Oil, na tunapatikana Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada. Tunafanya huduma kwa bei nafuu kabisa. Tunanyoa mitindo yote ya nywele kwa shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha ni bure kabisa kwa wakaka na wadada pia. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunafanya scrub za aina zote, tunapaka bleach, tunapaka purple, Kila kitu kinakuwa sawa kabisa. Lakini katika saluni zetu za kike tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000, tunapo dry kwa shilingi 3000, tunafanya simple makeup kuanzia shilingi 5000, tunasuka mitindo yote ya nywele, lakini pia tunapamba maharusi, tunashonea weaving, pia tunafanya bonding. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Tembelea Facebook page yetu @jrmtita unisex saloon. J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.